John Joshua.
Nyanjom Joshua.
Yes.
First of all, kabla tuende sana, maandamano ilikuwaje?
Maandamano ilikuwa tricky, lakini mimi kitu nilikuwa naambia youth that our target ilikuwa ku reach the house at the hill, but hatuku manage, tulifika State House Girls, na nawaambia wasi lose hope. There's a time tutafika hapo. Hata hii ya parliament tulisema we will occupy it, but tuli occupy. So hii ya hiyo tumesema tuta occupy the house at the hill, hiyo lazima tutafika. Mimi nakwambia bro, hiyo.
Swali yangu ni kabla hata tuende sana, swali yangu ni wanasema the State House is a protected area. How do you people plan to enter the State House of the Republic of Kenya?
Kwanza unajua hata kwa constitution hakuna mahali imeandika ati State House, hakuna mahali kwa constitution yenye hakuna article kwa constitution imetaja mambo ya State House, hakuna. Kwa hiyo the 2010 constitution hakuna mahali imetaja anywhere that's deal na State House. Hizi ni mapropaganda, maporojo zenye zimetengenezwa na hawa kina Itumbi na hawa mabloggers wa rais. Otherwise kitu yenye mimi najua, State House it's a public office and everybody akona his own or her own right kwenda State House. Yeah.
Kabla tuende sana, mlikuwa mmeenda mkafika State House Girls. What happened? Mbona watu hamkuingia?
Unajua the moment tulikuwa pale State House Girls, the number ilikuwa ili reduce. We were not as many as we were tukiwa pale Expressway. Expressway we were thousands and thousands of young people, but the moment walitumia ile inaitwa divided rule, hatukuweza kumanage kufika State House Girls. Sisi sote tuligawanyika, wengine wakabaki nyuma. So katika hiyo harakati wale polisi walikuwa kule juu walitushinda because we were few. Yeah, that's what I can say.
Okay. Na labda mtu akiuliza bro, kukuwa tu ile honest kabisa kabisa. Watu walikuwa wanaandamana nini? Is it Albert Ojwang? Is it Ruto must go? Is it cost of living? Kwa nini watu walikuwa wanaandamana?
Mimi nilikuwa street na kitu ilinitoa street zilikuwa three things. One, to demonstrate wale watu wetu walikufa June 25th last year wapate justice. Mimi hata nilikuwa kwa interview na the parents of those of the bereaved family pale inaitwa ilikuwa pale around hapo mali around hapa Jamia Mosque. Yeah, actually Jamia Mosque hapo kando kulikuwa na bereaved families and I heard their cries. Hawajapata justice. There is nobody amekuja to their favor. So hiyo ndio kitu ya kwanza ilinitoa kwa nyumba. Kitu ya pili ni kuandamana ili Albert apate justice, even though the father alidecide to take ile bribe from the president. But remember, mimi the most thing ilinitoa kwa nyumba ni hiyo Albert, because Albert was my friend and we were from the same university. Albert is a person mimi nilimjua at a personal level. So that's the second thing ilinitoa kwa nyumba. The third thing ni tulikuwa tunaenda street kwa sababu the clarion call ni kupata justice, kupata to end corruption na issues za kudu na good governance na accountability, because kwa hii country imekuwa ni sisi tuna enrich tu wale the few people wenye wako na bahati hii Kenya, those who are, everybody is paying tax. Like uliona what happened with our business communities. Yani polisi wanasema nyinyi wacha waibiwe because hao walikubali kukuwe na maandamano na wana protect archives. Archives ziko nini pale watu wanaweza iba? And mark you, ukitaka kujua government walikuwa wanataka watu wa feel pain. Mtu anawacha chemist, anawacha bookshop, anaiba, ana attack mahali pa simu. Yeah? Those are the plans. So sisi kitu yenye ilitutoa kwa street yenye umeuliza ni hizo three things. Tuone the bereaved families wamepata justice, na hiyo issue ya good governance yenye kila siku tunapigania imekuwa kama wimbo. Nasikia hata Kimani Ichung'wah vile aliongea ati the finance bill that we died for, everything was implemented in December. So ama jamaa hata hawajali kama watu wamekufa. So that's why hata sisi kama youth tumeona tu tulichoka. Yaani wamesema kama hawajali tumekufa na hawajali hata what we are suffering from. So be it, hata tupatane kwa street.
My question is, some people believe that the Gen Zs are the ones torching down shops and looting.
And terrorizing people. Ukiangalia example ya kuna askari alipigwa, askari mama alipigwa teke. How true is this person? Ama how wrong is this person?
Wacha nikwambie kwanza bro. Unaona hii mambo ya ku generalize things imekuwa very inakuwa ni bias. I was in the street na hata wenye tulikuwa nao, peaceful demonstration ilikuwa inaanzia pale Archives ikirudi huku juu huku Moi Avenue ikielekea huko mpaka State House Girls. Thieves and robber and wale anarchist walikuwa downtown ikielekea from OTC ikielekea huko kwingine. Those people, mimi nimekuambia, mimi nilikuwa one of the victim. I was victimized by those goons because saizi tumeongea na yeye, nimekuambia sina simu na sisi tulikuwa tumekuja kuandamana. Sasa I was asking myself, kwani are we in the same cause? Because naona kuna some people wenye walikuwa business hiyo, walikuwa kazi ya kuiba, na sisi tulikuwa tunatetea nchi ili tupate good governance, hii accountability tunalia, tumelia mambo ya corruption. Sasa how comes that our fellow youth ndio wanaenda kutuibia pale chini tena? It is something that pains juu unaona hata government wanasema at it's us the Gen Zs walikuwa wanafanya robbery. Sasa we were two groups, wenye walikuwa wanafanya wamekuja kuiba na wenye walikuwa wamekuja kuandamana. Hiyo kitu ilikuwa so clear, yeah.
Ukiangalia maandamano ya juzi utarealize kwamba some Gen Zs were very radical to the extent kwamba kuna watu walikuwa mpaka tayari kufa, mpaka wamejitengenezea eulogies and such like stuff. Labda wewe kama uko hapa, nimesikia umekuwa shule na Albert Ojwang, umesoma na wazazi wako labda wana expect this young man might save us from poverty. Labda kwa situation kama hii ambayo wewe umeenda maandamano, maybe are your parents aware of this and are you ready for anything as you do the demonstration, you as a person?
As an individual, let me just be clear. Nilipomaliza university, I took my certificate and everything nikapeleka home because
Hutaki job?
niliona they are safe at home. My first job kupata hapa Nairobi niliongana 10,000, bro. Si papers. Me, I'm telling you the truth. My first job kufanya hivi niliongana 10,000, kazi yenyewe inalipa watu 22,000 na nimeongana 10,000 kupata that job. That's how enough. Na nikwambie on Wednesday when I was in the street, mi nilikuwa na interact na my fellow because tunaona tuko in the same caliber. Nikauliza, "Bro, wewe unaona aje hii gava? What's next after this?" Like, watu walikuwa wananiambia, "Bana, usiulize what next. What next is maandamano after maandamano." That's all. Unaona Saba Saba pia watu washaanza kujiandaa. So na after Saba Saba pia tuko na Nane Nane. Let them not forget. We youths wa hii nation wameamua they'll protest until huyo jamaa wa Sugoi mwenye anajiona haezi hata resign akiona watu nakufa hivi, until the day ataona, hey, the blood are too much, ananid kutoka, because we cannot have a country yenye, yes, we have a president. Mimi hata sikuandamana ati nataka Ruto must go, because mi sina problem na Ruto, niko na problem na Ruto Zoom. Ama jamaa wenye wako kwa hii government wote they are corrupt. Nimekuambia my first job nilipata through corruption. That's how I'm telling you hakuna kitu ya free kwa hii nchi. So hiyo swali umeniuliza ati youths wanaandamana na wameandika mpaka eulogy, it's because of depression. Wame lose hope. There is nothing promising from this country. Everybody ame lose hope in hii country, including hata the police officers, because tulikuwa nao. Wacha nikwambie, wenye wanatetea hii serikali imebaki ni hii Jaluo na hii Kalenjin. Mimi sitaki kuwa tribal. Na tulikuwa na polisi wengine wenye walikuwa so radical, walikuwa they are not from other community, they are from two communities. Na hata wengine au wa communities zingine walikuwa wanatuambia, "Kazeni nguvu, muongeze nguvu, serikali iko karibu kuwasikia." Lakini hao wengine kazi ilikuwa ni kutupiga tear gas, kazi ni kutuambia tutaharibu serikali. And if you listen to what they are saying na the language they are speaking, yani they are protecting this government because the person who is the head of this government ama the head of the state is from their community, yeah.
Just my final question as we go towards the end.
Yes.
What if Ruto goes? What if Ruto goes? What will happen?
Bro, hiyo question wamependaga kuuliza sana na nisi.
Sisi the moment we will have power, we will know what to do with the power. Sasa mambo ya what if Ruto goes, what if Ruto goes, aende kwanza ndio tujue what you're going to do with the power. Yeye mali alikuwa na alitu bana, that guy promised us heaven. Hata wale majamaa wa bodaboda saizi wanalia, si walisign charters na saizi wanafukuzwa huko kwa street kama nini. So the problem, it's Ruto and its regime. The problem is Rutoism. So the moment Ruto atatoka, si Ruto the president, hiyo Ruto regime, hiyo hao majamaa wote, hata hao majamaa venye unasikia venye wanaongea.
Presidents.
Ati juzi tumekufa hapo kwa street, na unaona ati wanashikana mikono na wanatafutana na wale majamaa wengine kutoka opposition. Saizi wanatutusi. Huyu nani anaitwa Robert Alai, alikuwa time ya Sufuria Revolution, alikuwa kwa street wakiwa na kina Kaluma waki demonstrate, wakisema maandamano inaleta solution, lazima wapate solution. Saizi ndio the people wenye wanakashifu maandamano. So tutabelieve nani? Au majamaa wote ni watu ovyo. So mtu yote mwenye na reason kama Ruto ndo tunataka aende. Anybody mwenye na reason kama hata hapo politician, hata ukiwa hata mdogo na reason kama yeye, we won't allow you to be in our camp. We need Rutoism out. Ama majamaa wenye walifight for second liberation, ama majamaa ndo wamemess country. Those guys who fought for second liberation saizi hawataki kusikia the third liberation because they know that the moment tutakuwa na third liberation is succeed, and it's going to succeed. Maybe I can't promise, maybe ni hiyo saba saba, maybe ni nane nane, but I know before to reach 20 to 27 lazima tutakuwa tume make it in this revolution. Na naambia wale my young youths tusi give up. Hiyo energy yenye tuko nayo tusynergize, tukuje pamoja, tu strategize. This time tukirudi kwa street tusikue kama tuko two groups. Let's make sure that whatever we are doing iko uniform. Na wale venye tulifanya this time tuka show that enyewe Gen Z si watu wa kuiba maduka za watu. Uliona? Sisi tulikuwa huku juu, wakatongoja huko chini wakatuibia. Na from my group almost 10 people hawana simu saizi because tulikuwa tunatembea za group. Tulifika huko tunapata kijana kama mimi ana bunduki, wengine wana uniform za polisi. Sasa nilikuwa najiuliza, how comes a normal citizen mwenye hana permit ya kukuwa na bunduki anakuwa na gun ametoa wapi? Hii ni plan ya government kutuonyesha ati oh, si wampenda kuandamana. Sasa waandamane na wakuje waibiwe huko chini, yeah. Na we won't give up. We are still hitting the street. Hiyo saba saba, we are ready than ever before.
Thank you so much. Until next time.
Thank you. Na wale majamaa mnatupata pia, send this to your brothers and anybody from home that tusi give up. Tusi give up. Mliona hata watu from this huko kutoka kwa Ruto waliandamana. Yeah. It's true the way it is. Thank you.